Soko la Chwele, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, hii leo wameandamana kulalamikia idadi kubwa ya kodi wanayotozwa na serikali ya kaunti. Wanabiashara hao walikashifu serikali ya kaunti kwa kutoza ada kali katika soko hilo na hakuna juhudi wanazoweka kuboresha mazingira, wakilalamikia kukamatwa kwa viongozi wao watatu pamoja na mwakilishi wodi Barasa Muhongo. Baraza alikuwa ameandamana kwenye kituo cha polisi kuwatetea watatu hao alipokuwa amekamatwa kabla ya kutiwa mbaroni pia. Hata hivyo, polisi walimwachilia kwa dhamana.
Wakatuambia ati leo tutakata risiti kwa lazima. Sasa sisi tukasema wenye walitukataza kukata risiti watakuja ndio watuambie ndio tukate. Tumestukia tu wanatuchapa mawe. Hata mimi wamenipiga mawe kwa mkono, kwa mgongo. Sasa mimi nikashindwa ni kazi gani na wangamati yako, mbona asiongee na sisi polepole?
Tuwe ushuru chuo mpaka siundwe hapa, tuwe na majadiliano jana kama amesema tulipe ushuru. Sasa hawa hata badala waseme tumekuja ama tusilipe, analeta wanajeshi na polisi watupige sisi.
Kozi usiku wameshika MCA wetu, wamekuja kushika chairman wetu wa soko, na iwapo wanaforce ati tutoe ushuru hapa Chwele, sisi tumekataa.
Siku ya leo nimesikitika matukio ambayo yametokea soko ya Chwele. Jana jioni niliitwa na OCS na nikaenda police station. Fika huo nikawa arrested na wanachama wa kamati ya management committee wanne. Tulipelekwa Bungoma. Hivi sasa ninavyozungumza tumekuwa bail, tuko out na kesho ndio tutaenda kotini. And it is very unfortunate. I want to tell the county government of Bungoma that the war that you have started is not going to end here.